Mkuu huyo wa mkoa ametoa wito huo wakati alipokuwa akizungumza na walimu wakuu na wasaidizi wa skuli za mkoa wa Kaskazini Pemba huko katika ukumbi wa Jamhuri Wete. Amesema suala la matokeo mabaya kwa wanafunzi ni kutokana na walimu wakuu kutowasimamia ipasavyo walimu walioko chini yao.
Walimu wakuu kutokuwasimamia walioko chini yao. Maana sisi tumewekwa ndio watengenezaji wa vizazi vijavyo, lakini kumbe sisi tunaviharibu. Maana tujiulize hapo, huko mbele tutavuna nini? Leo tunatakiwa sisi tuwatengeneze watu, tunawaharibu watu, nchi itakuwaje baadaye?
Aidha, mkuu huyo wa mkoa amewataka walimu kufanya kazi kwa kufuata taratibu na maadili na kuwataka walimu wakuu kusimamia ipasavyo majukumu yao kwa kuweza kurejesha mkoa katika hadhi yake ya upasishaji wa wanafunzi.
Fanya kazi yako kwa utaratibu kama ulivyoagizwa, basi siku ikifika wewe umenawa, maana hii umeshafanya kazi yako. Watu wafanya mikutano hawasomeshi, tutegemee watoto watapasi. Watapasi vipi? Sasa ninachoomba walimu wakuu, kuanzia leo turudishe mkoa huu katika hadhi yake ya kawaida, tusibaki yankuwa haya haikuwa haya, haiwi.
Mapema mkuu wa wilaya Wete ndugu Rashid Hadidi amesema serikali ndani ya wilaya yake haitomvumilia mwalimu yeyote atakayekwenda kinyume na maadili ya kazi yake.
Ombeni sana walimu, tusije tukaanza kuvutana. Suala la kuhubiri amani ni muhimu kwetu, tusiwaachie wanafunzi wakaanza kuchafua amani. Naombeni sana walimu, nyinyi mna maadili, nyinyi mnafuata maadili ya ualimu. Kwa maana hiyo ni wajibu mzuri kufanya hivyo.
Kiripoti Zuena Shaban, ZBC.